A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال أيضا في سورة الأعراف: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha kuwa pamoja katika darasa letu hili la Jalalaini, katika darasa letu hili la tafsiri ya Quran kwa mwaka huu wa 1442 Hijiria. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna wenzetu tulikuwa nao mwaka jana katika darasa hili hili la tafsiri ya Quran, lakini kwa upendo wa Mungu watu hao leo hatuko nao katika kikao chetu na katika darasa letu. Sasa sisi ambao Mungu ametupa taufiki ya kuweza kukutana tena kwa mwaka huu wa 1442 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo wa darasa yetu tutaanza na haya maelekezo ya Mungu aliyotupa katika Suratu Nahli aya 98. Mwenyezi Mungu anatuambia, fa idha qara'ata alquran, pindi unapotaka kuisoma Quran, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, taka hifadha kwa Mwenyezi Mungu na shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma ya Mungu. Unapotaka kuisoma Quran, basi muombe Mungu akuondolee shetani akae mbali na wewe, shetani aliyefukuzwa na kuwekwa mbali na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema tena katika A'raf 200, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgh, huenda akakupondoa shetani wakati unaisoma Qur'ani, unafanya harakati zako za maisha, unafanya ibada, huenda shetani akakutoa katika mstari. Sasa ukihisi kwamba hapa ninatoka kwenye mstari wa Mungu, fasta'idh billah, Taka hifadha kwa Mungu, kwa sababu yeye Samiun Alim. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye Nahli 98 na A'raf 200 tumetakwa kwa haraka haraka tu, tumetakwa mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza tunapotaka kuisoma Qur'an, lakini jambo la pili katika harakati zetu zote za maisha na za kawaida na za ibada na mahusiano yetu katika jamii, huenda shetani akataka kukutoa kwenye mwelekeo, fasta'idh billah. Kwa hiyo katika hali hizo zote unayo haja na nafasi ya kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika harakati za mahusiano yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, huenda shetani akataka kutuchezea, akatengeneza husda kati yetu, akatengeneza hasadi kati yetu, akatengeneza chuki kati yetu pasi na sababu yoyote. Mungu anasema utakapoona hali kama hiyo ni kwamba shetani ameamua kukutoa kwenye mstari. Kwa hivyo fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Katika mahusiano yetu sisi na wazazi wetu wawili, yanatakikana yabakie ni mahusiano yako katika straight way, yako katika mstari ulionyooka. Na mstari ulionyooka ni upi wa mahusiano kati yetu na wazazi wawili? Ni ule anaosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili tukae nao vizuri, wazazi wawili tuwatendee wema. Na aya nyingine Mungu anatuambia kwamba huenda baba au mama akafikia utu uzima, fala taqul lahuma uff, usije ukawanyanyulia mdomo. Zote hizi ni ishara za kimalezi kwamba mahusiano yako wewe na wazazi wako wawili yamenyooka namna hii, nayo ni kuishi vizuri na wazazi wawili, kuto kunyanyua sauti yako kwao wao, kuto kuwatangulia kwenye maamuzi yao, kuto kuwa wewe unajua kuliko wao. Lakini likitokea hilo ufanyeje? Mungu anatuambia fasta'idh billahi minash shaitani, fasta'idh billah innahu sami'un alim. Na hivyo hivyo katika mahusiano yetu ya kiutumishi, tunapokuwa katika utumishi tunamtumikia Mungu, tunawatumikia Ahlul Baiti, tunamtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapokuwa katika utumishi kama huo na katika community, huwa kuna changamoto nyingi zinazojitokeza. Wakati mwingine katika utumishi na katika tablighi na katika kazi, na kwa sababu mnakaa watu wengi, mnakaa kikao cha kupanga habari ya maulidi, Jambo la maulidi ni jambo zuri. Mnakaa kikao cha kupanga munasaba wa kuzaliwa al-Imamu Ali, ni kikao kizuri. Mmekaa kikao cha kupanga namna ya kuadhimisha mwezi wa Muharram, ni kikao kizuri. Mmekaa kikao namna ya kuifanya Quds Day, ni kikao kizuri. Lakini vikao hivyo kwa sababu ya uzuri, huwa shetani hakai mbali na vikao hivyo. Shetani haraka huwa anaingia kwenye vikao hivyo. Shetani haraka huwa anataka kuonyesha kwamba wote walioko kwenye kikao hawa hawajui chochote, mimi ndio najua. Kwenye vikao hivyo shetani anaingia, anaonyesha kwamba rai yako wewe sio rai nzuri, rai yangu mimi ndio rai ya kisawasawa. Hiyo yote ni kazi ya shetani. Kwa hiyo A'rafu 200 Mungu anatupa mwelekeo. Mnapokuwa kwenye kikao, mnapokuwa kwenye mkusanyiko, zikazuka changamoto na challenge ambazo zinawafanya mnatoka katika malengo, fasta'idh billah innahu sami'un alim. Haraka, huyo ni shetani anawachezeeni, huyo ni shetani anataka awatoe katika mstari. Fasta'idh billah, fasta'idh billah. Mnapokuwa mna program kubwa, kwa mfano program ya wilada ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa mnafanya kazi kwa pamoja, changamoto nyingi huzuka hapo. Yule ananyanyua sauti kumnyanyulia yule, yule anaona anavyofanya fulani ni vibaya, yule anaona anavyofanya fulani si sawasawa, yule anaona ninavyofanya mimi ndiyo sawasawa na mwingine yoyote si sawasawa, yule anaona kwamba fulani yeye kila kitu anataka afanye yeye. Lakini mnajua malengo yenu, malengo yenu mnataka Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wafikie mahala wanajulikana, asiwepo mtu hawatambui Ahlul Bait. Kwa nini watu wawajue Ahlul Bait? Wawajue kwa sababu Uislamu sahihi, Uislamu salama umerithiwa ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hivyo hayo ndiyo malengo, na hayo malengo ni makubwa sana. Wewe unaona ni fahari iliyoje kesho watu wanawatambua Ahlul Baiti, wanawaheshimu Ahlul Baiti, wanawaenzi Ahlul Baiti. Sababu ni wewe ndiyo uliyesababisha. Yani kwa ibara nyingine nzuri, wewe ndio ulitoka ukenda Matipwiri, sawa sawa, eh? Ukawafundisha watu Ahlul Baiti ni akina nani, ukaweka madrasa Matipwiri, ukalisimamia jambo la Matipwiri. Maana yake unajua ni nini? Maana yake watu wa Matipwiri wakiwajua Ahlul Baiti, thawabu za watu wa Matipwiri Mtu wa Matipwiri anaposwali, nusu ya thawabu anazopata zinakuja kwako wewe, kwa sababu wewe ndiyo uliyokuwa sababu ya kumtambulisha mtu wa Matipwiri Ahlul Bait ni akina nani. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika riwaya moja ya riwaya anaeleza, anasema siku ya Kiyama mtu atakwenda apewe pepo kubwa mpaka haamini macho yake. Pepo kubwa kwelikweli, amepewa nyumba mji mzima wa mji kama wa Dar es Salaam wote ni wa kwake. Huyu mtu atashangaa, atamwambia ya Rab, ni kwa ibada gani Mungu umenipa pepo kubwa namna hii? Angalia virozo na maajabu haya. Mungu atamwambiaje? Atamwambia kwa sababu wewe kuna siku, kuna jambo ulilifunza, kuna jambo ulilielekeza, baada ya kulielekeza jambo hilo watu wakalifanyia kazi. Kwa hiyo thawabu zako ulizozipata kwa watu kulifanyia kazi jambo ulilolisema, ndiyo leo tumekupa pepo hii kubwa unayoingia. Haitaki salawatu hiyo. Kwa hiyo mara nyingine mnakuwa na kazi kubwa mnayoifanya, na hakuna kazi kubwa kama kazi ya kuwaongoa watu, kazi ya kuwaelekeza watu, na hakuna kazi sharaf sharif kama kazi ya kuwahubiria watu na kuwafunza watu na kuwaelekeza watu wawafuate Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye kazi hiyo, ni kazi kubwa, kunakuwa na changamoto nyingi, kunakuwa na challenge nyingi, kunakuwa na mawazo tofauti, kunakuwa na rai tofauti. Hizo rai tofauti na fikra tofauti ndiyo maumbile ya mwanadamu. Rai tofauti zisiwatoe katika ule mstari. Rai tofauti isisababishe kazi ilale. Rai tofauti isifanye tuyakimbie mambo yetu. La, rai tofauti isifanye hivyo, kwa sababu rai tofauti zikitutoa kwenye mstari, hapo sasa ni shetani ndio ametutoa. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah innahu samiun alim. Ukifikia mahala kwamba sasa tunavutana kwenye jambo la kheri, hiyo sio kheri tena, hapo kuna mkono wa shetani ameingia. Sasa kunataka umahiri wa hali ya juu, na kwa kuwa jambo la tablighi na jambo la ufikishaji ni jambo kubwa na ni jambo zito, shetani hakai mbali na mambo haya hata siku moja, kwa sababu shetani anajua hawezi akawapateni nyinyi kwenye baa. Yani ifikie mahala mtumishi anayefanya kazi za imamu yupo baa, hiyo hamna, haiwezi kufikia hivyo. Kwa hiyo nguvu za kuwapelekeni baa shetani hana. Shetani hana nguvu za kuwapelekeni makasino, nguvu hizo hana, hawezi tena.
Sasa anachokifanya ni nini? Anakuja kuwakalia hapa hapa kwenye sirat, kwenye siratikumul mustaqim, hapa hapa kwenye njia yenu iliyonyooka, anakuja kuwakalieni hapa hapa. Lakini vile vile Mungu ametutaka tunapoisoma Quran vile vile tulete isti'adha. Moja ya hikma yake na falsafa yake, Quran ni kitabu cha Mungu, ni kitabu hidaya. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo unapoisoma Quran, unapoifungua Quran, kitendo cha kuifungua Quran unapata thawabu. An-nadharu ila al-mushaf ibada. Tendo la kuifungua Qurani, ukaiangalia Quran, tendo hilo peke yake ni ibada. Na hapa nasikitika, ulimwengu wa leo, ulimwengu wa digital, leo ukiingia msikitini humpati anayefungua Quran. Leo ukiingia msikitini kila mtu ana simu yake. Hatusemi ni haramu kuisoma Qurani kwenye simu, lakini kwa nini usiisome Qurani kwenye msahafu? Hatusemi ni vibaya kuisoma dua kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, lakini kwa nini dua hiyo usiisome kwenye kitabu? Kwa hiyo tendo la kuisoma Qurani tayari uko ndani ya ibada. Tendo la kuisoma Qur'an, una kitabu ambacho ni kitabu cha muongozo, la yaatihi albatil min baini yadayhi wa min khalfi. Hakuna hata siku moja kitabu hiki kitakuwa na mambo batili, hata siku moja. Kitakuwa kiko salama miaka yote na siku zote, kitakuwa kiko salama muda wote. La yaatihi albatil. Sasa kama ni hivyo, kwa kuwa kitabu chenyewe ninapokisoma ni ibada, na kwa kuwa kitabu chenyewe ninapokisoma kinataka kiniongoze, kinibadilishe, usije ukawa katika lile gurupu la wale ambao wanaisoma Qur'ani wal Qur'anu yal'anu, anaisoma Qur'ani na Qur'ani inamlaani. Unaisoma Qur'ani lakini Qur'ani hiyo yenyewe inakukufurisha. Unaisoma Qur'ani lakini imekutoa katika mstari. Kwa hivyo Mungu ametutaka tujilinde na shetani, tutake hifadha na shetani, ili Qur'ani tukiisoma iache athar kwenye maisha yetu, iache athar kwenye mienendo yetu, iache athari katika maisha yetu ya kawaida. Na mimi niseme katika taufiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sisi kupambana na shetani na kumshinda ni huu mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, moja ya hikma yake kubwa ni sisi kufikia mahala tuko watu salama, shetani hana nafasi kwetu. Na ndiyo maana Mungu akasema kwamba falsafa ya funga ni la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyamu Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Malengo makubwa yalikuwa ni nini? Malengo makubwa ni ili muwe wacha Mungu. Sasa mwezi wa Ramadhani tumewekewa ili uwe ni mwezi ambao unaweza ukatufikisha mahala shetani akawa hana nafasi kwetu kwa sababu ya takwa tuliyokuwa nayo. Sasa kwa kumalizia darsa yetu ya leo, na kwa kuwa leo ni siku ya kwanza katika taufiki tuliyopewa na Mungu kubwa ni shetani kufungiwa katika mwezi huu tuliokuwa nao. Katika hadithi na khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika khutba yake ya kuupokea mwezi wa Ramadhan aliyoitoa siku ya mwisho ya Shaaban, Mtume ametueleza kwenye ile khutba akasema ya kwamba wa abwabu nirani mughallaqa au mughlaqa, milango ya moto imefungwa, washayatinu maghlulatun, na mashetani wamefungwa nyororo. Fasalu rabbakum alla yusallitaha alaikum. Sasa muombeni Mungu katika mwezi wa Ramadhani asije akafikia mahala Mungu hawa mashetani na milango ya pepo kwa sababu ya ovyo ovyo yenu akawasaliti mashetani hawa na milango ya moto ikafunguliwa. Kwa hiyo milango ya moto imefungwa, milango yenu imefungwa, mashetani wamefungwa, maghlulatun. Lakini mkifanya mchezo watakata kamba, wakikata kamba watakuja kuwavaeni. Ndio pale unapofunga mwezi wa Ramadhan lakini huswali. Ndio pale unapofunga Ramadhan lakini unashinda kulala. Ndio pale unapofunga Ramadhan hauna habari ya kuhudhuria duaul iftitah, ni shetani tu amekuvaa yule. Ndio pale unapofunga mwezi wa Ramadhan huna muda wa kuisoma Quran au kuisikiliza Quran, huna muda huo. Ndio pale unapoifunga Ramadhan, siku ya mwisho ikimalizika unakwenda kuvunja jungu. Yani umeifunga Ramadhan alafu mwezi 29 mwezi umetangazwa, wewe utakuwepo kwenye mdundiko, utakuwepo kwenye kigodoro, utakuwepo kwenye disco, utakuwepo, ndio siku ya kunywa pombe siku hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwezi wa Ramadhan hukuutumia vizuri, wabitali shetani alikuwa amesalitiwa na wewe. Kwa hivyo nimalizie kwa kusema jambo la kwanza muhimu katika mwezi huu, tuhakikishe hususan sisi kama watumishi wa Imam Sadiq, kila siku tunaisoma khutba ya Mtume Muhammad aliyoitoa katika siku ya mwisho wa Ramadhan. Sisi kama watumishi na wafanyakazi wa Imam Sadiq, ni muhimu kila siku inayokwenda kwa Mungu khutba ya Mtume kuisoma hata mara moja. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni jambo la kudumu kwenye ibada. Jambo la tatu ni jambo la kuhudhuria vikao vya dua na minasabati na mambo yote ambayo ndiyo mambo yanamtengeneza mtu. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao unatukusanya. Unatukusanya kwa yapi? Unatukusanya kwa mambo mengi. Unatukusanya tukutane na watu ambao tulikuwa hatuonani nao. Mwezi wa Ramadhani unatukusanya kwenye ibada. Kuna ibada tulikuwa hatuzifanyi, lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tunazifanya. Kuna adhiya tulikuwa hatuzisomi. Sidhani kama kuna mmoja wetu sisi hapa amewahi kusoma duau Jaushanul Kabir au dua ya Abi Hamza Thamali. Lakini mwezi wa Ramadhani unatukusanya kwa pamoja, tunaweza kuzisoma dua hizo. Mwezi wa Ramadhani unatukusanya. Leo tembea kwenye misikiti ya Waislamu, darasa ya Jalaleni kama hizi ni darasa zimejaa kila mahala na kila mtaa. Lakini jambo la mwisho, mwezi wa Ramadhani utumike kwenye kuikusanya ilmu, utumike kwa ajili ya kujifunza. Ikimalizika au ukimalizika mwezi wa Ramadhan, hatuna mtu ambaye ni mfuasi wa Ahlul Baiti mjinga, hatuna Muislamu mjinga. Kwa nini? Kwa sababu anahudhuria darasa za mwezi wa Ramadhan. Nakumbuka mwambao Tanga yetu hii na mwambao yetu hii ilikuwa ina watu wanajiita samiu. Tabani ni makosa, sio samiu, asili yake ni mustami'. Yani hawa samiu au mustami' ni mtu wa namna gani? Hawa ni watu walikuwa hawasomi, lakini walikuwa wakihudhuria darasa za wanawachuoni humu mwambao huu wa Afrika Mashariki. Mufti wetu watatu Sheikh Hassan Ibn Amir Ashirazi anatoa darasa huku amezungukwa ni wazee. Wazee wale hawajui kusoma wala kuandika, lakini wakitoka pale wana elimu. Wanasema sisi tulikuwa ni mustami'un. Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed, Sheikh Tumbi, alikuwa akitoa darasa zake za tafsiri kwenye msikiti mkuu wa Ijumaa, amezungukwa na wazee. Wazee wale wakitoka pale si wazee wajinga. Na mashekhe wetu wengine akina Sheikh Twaha, akina Sheikh Husaini Buda, akina Sheikh Sulaiman bin Amin, akina Sheikh Abdallah bin Sulaiman Bui, akina Sheikh Mwagora, akina Sheikh Kinero, akina Sheikh Jambeni, akina Sheikh Kasim bin Jumaa na wengineo. Nakumbuka mimi hapa binafsi nimehafidhi kipande cha aya zinasema aula laka fa aula thumma aula laka fa aula ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan, mpaka mwisho wa kipande hicho nilikuwa nimehafidhi mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh Saidi baada ya swala ya magharibi alikuwepo mzee mmoja anajiita mimi ni mustamia, akiitwa Mzee Bizari. Mzee Bizari alikuwa akihudhuria darasa za Sheikh Muhammad bin Salim Mrima, Muhammad bin Saidi Mrima. Ametoka darasani anahafidhi sura za Qur'ani. Ndiyo alikuwa akikosea, Alikuwa akikosea, lakini ametoka kusikiliza, anahafidhi aya za Qur'ani, aula laka fa aula thumma aula. Mtu mzima alikuwa akisoma sauti yake ya kutishatisha kidogo, na walikuwa wakijua fiqhi. Nakumbuka mzee mmoja pia naye alikuwa mustamia kwenye darasa za Sheikh Ali Wasozi Mnyanjani. Yeye alikuwa ni bingwa wa mirathi, ni bingwa wa mirathi, na ilmu lmirathi ni katika ilmu ngumu ambazo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisema kwamba ni moja ya ilmu zitakazopotea mapema kwa sababu ya ugumu wake. Huyu alikuwa ni mustami wa darasa za Sheikh Ali Wasozi Mnyanjani, lakini alikuwa ndio bingwa wa mirathi. Hata akiamka usingizini muulize binti anarithi ngapi, anakwambia binti akiwa peke yake anachukua nusu ya mali. Umeamsha usingizini, mwamsha usingizini, mama anachukua ngapi? Anakwambia mama anachukua sudus. Alikuwa ni mustamii, na dini ilikuwa na nguvu kipindi walipokuwepo watu darasa kama hizi za Jalaleni wakihudhuria, dini ilikuwa na nguvu, kwa sababu dini itabakia na nguvu wenye dini watakapoijua dini. Maneno makubwa haya, naomba nirudie tena, Wazaramu hawajanielewa. Dini itabakia na nguvu na salama wenye dini watakapoijua nini? Watakapoijua dini. Lakini wenye dini yao watakapokuwa hawaijui dini yao, majina ni majina ya dini yao. Jina ni Abdallah, jina ni Hamisi, jina ni Chaurembo, jina ni Mwatana, jina ni Alahadhiri, lakini hawaijui dini yao. Dini hiyo maasalam. Kwa hivyo mwezi huu tuutumie, moja ya kufaidika nao ni darasa ambazo darasa hizi kwa kweli ukitulia utatoka ni samiu au ni mustami', kama vile mzee Bizari, kama vile wazee wengine waliohafidhi baadhi ya aya za Qur'an. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan atupe nguvu na atupe taufiki tuweze kuufunga kwa salama salimini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na atupe uwezo, aina zote za maradhi kwenye mwezi huu atuondolee na tuweze kufunga na kusimama katika usiku huu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile utuondolee uvivu, utuondolee kuchoka, ili tuweze mwezi huu ukimalizika, basi na sisi tuwe tuna hadhi kubwa tuliyoandikiwa katika vitabu vyetu. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farrij an kulli makrub, Allahumma rudda kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma sudda faqrana bighinak, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi anna ad-dayn, aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.